Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Ba mdogo, unapeleka wapi?
Salvia. Wewe na maana una pressure na mimi au una hofu na mimi?
Hapana, nilikuwa nauliza tu.
Eh. Kwa nini unijui mimi babake nani?
Baba Ramadhani.
Sasa mimi tunaenda huku na kupeleka kwa Ramadhani ili tukajaribu kukaa chini tuyasolve yale mambo. Au wewe unapenda vurugu vurugu hizi zitokee? Umpendi Ramadhani?
Mdogo bwana. Hamna, mimi nampenda lakini ndio kama hivyo, mtu akupendi utafanyaje sasa?
Sasa ndio unajua vitu vingine sio vya kutumia nguvu. Ngoja tunatumia tu akili ndogo ndogo, hapa watu wazima kama sisi. Ngoja tukaongee naye, lazima mambo yatakaa sawa.
Ba mdogo bwana.
Ndio tatizo la kuwa na baba vijana.
Haya bwana.
Ah.
Ah, Mike.
Yep.
Rukia.
Sema mdogo, mbona tuko wauni?
Kwao ni wapi tena?
Wewe, nani kwambia si wauni?
Acha pressure.
Na umeniletea mtoto na chula.
Sasa bwana Rukia, nimekuita hapa sawa. Kuna kitu kimoja. Hakuna Ramadhani, hakuna nani. Mimi nimekuita hapa kwa lengo hilo moja. Sawa? Kama ulivyosema kwa wauni, lakini sio kwa wauni, watu wastaarabu ilikuwa tukienda sawa tu, sawa? Issue ni kwamba nahitaji hichi kidude ukitoke. Sawa? Sio kitoke, yani ukitoe. Au uende ukamwambie Mishali ukweli wote kuhusiana wewe na Ramadhani. Nadhani umenielewa. Eh? Nahitaji ufanye hivyo. Utoe hichi kiumbe. Mimba si ndo unajifanya Ramadhani, si ndio hiyo? Nataka itoke
Boss, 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 boss. Hizo sio kazi zako. Kashafika, hebu niachie kwanza. Kwa huyu ndo ana mimba Ramadhani?
anavyosema.
Wewe. Ramadhani ndo kakupa mimba?
Unaulizwa jibu.
Naongea na wewe, Ramadhani ndo kakupa mimba? Eh? Wewe. Sikiliza.
Jibu swali, si unaulizwa hapo au?
Ina maana hujaona wanaume wote? Kila mtu anakuja hapa Ramadhani, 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 Ramadhani. Wewe Ramadhani na nini? Eh? Jibu, Ramadhani na nini?
Hapana.
Hapana nini?
Sasa sikiliza. Nadhani umesikia kwamba inatakiwa hiyo mimba utoe. Umeelewa? Wewe
Changamka. Huwezi kufanyaje?
Sikiliza wewe. Unatakiwa hiyo mimba utoe. Tumeelewana? Tumeelewana?
Unatoa utoi?
Sikiliza.
Eh?
Wewe. Sikiliza kitu kimoja. Usitufanye sisi watoto wenzio.
Yule.
Sawa?
Amka kwenye line ya wewe.
Usitufanye sisi watoto wenzio wewe. Hiki choo ulichoingia wewe ni cha kiume, sio cha kike tena.
Issue ni moja, sawa? Nakupa siku kadhaa, yani siku mbili. Siku? Siku ngapi? Eh? Siku mbili. Yaani ni leo na kesho. Nataka hiki kitoke.
Umeelewa eh?
Sawa? Eh?
Wewe.
Mike, hebu nipatie.
Ya. Tulia wewe, sikiliza.
Unaweza kuitoa uwezi? Hmm?
Wewe.
Ah, toa. Utatoa utoi? Eh?
Nitatoa.
Sasa mpaka umie utatoa.
Nitatoa.
Sikiliza wewe. Inuka mpumbavu wewe.
Na hizo siku tulizo ole wako. Usipotoa, unaona ishingo? Unaona? Nadhani hapo utakuwa umenijua vizuri mimi ni mtu wa design gani. Sawa? Sasa nenda kakae. Tutakufuatilia. Usipokitoa hichi kidude hiki. Tembea.
Nenda. Mtoto kama wale kila siku Ramadhani Ramadhani. Wewe Ramadhani na nini?
Unajua vitu vingine wanakaza tu sitoi. Mimi nilikuwa namwangalia sana ila
Sikiliza. Siku nyingine ukimleta mtoto kama yule ana mimba hana mimba, dawa yake ni kubaka tu. Tumeshachoka kesi kama hiyo.
Mike kijanangu hujaoa wewe.
Ndio nashangaa hapa Ramadhani Ramadhani. Nini hawa?
Sasa hiyo ndio fundisho. Na asipotoa tutamfuatilia popote alipo, sawa?
Mjomba, huyu asipoto umempa kwanza siku mbili nyingi hivyo. Nakaribia kazi, wewe mlete hapa, sio mtoto tumuonyeshe kwamba sisi ndo tunaweza. Hebu lete michongo mingine bosi.
Vipi? Michongo inakuja. Michongo inakuja.
Lete michongo ya hela kila siku, mimba Ramadhani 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 nini?
Ah, yule mwanangu lazima.
Yaani hapa mwanangu, tule ugali, nikajimwagie maji, nikupeleke kwa babako. Sawa? Unasikia? Babako hataki ukae na mie. Kwa hapa kushafua nikimwagie maji nikupeleke. Kwa babako wa bibi nikupeleke. Unasikia? Sema kula tu hapa kajimwagie maji. Sawa?
Mm.
Mimi fikiri utakwenda. Taenda. Umesikia? Fanya basi haraka haraka nikupeleke. Choka. Umeshiba eh? Mimi nishashiba.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuja nyumbani kwa Bwana.
Eh.
Okay, chukua kiti pale.
Sawa.
Chukua kile kizuri zaidi pale, mbele pale.
Aha.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya uzima
Nzuri, sijui wewe mchungaji.
njema za huko nyumbani kwako.
Huku tunashukuru wazima.
Karibu keti.
Asante, asante.
Amen.
Mm.
Karibu, tuko hapa tunashukuru Mungu.
Naona unajisomea somea.
Ya kama kawaida wachungaji ni kupata mawili matatu kutoka kwa Bwana.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amina.
Ndiyo, niambie.
Mchungaji, mimi nimekuja hapa
Kabla hujaendelea sana, naomba tumshukuru Mungu.
na
Baba, nakushukuru kwa mgeni huyu ambaye umemleta hapa. Naamini una kusudi na utaenda kuzungumza naye.
Kwa neema na utukufu nikiomba, amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko kanisani, lakini pia jisikie uko na pasta. Maanake ni vizuri uelewe uko wapi. Karibu sana.
Asante mchungaji.
Amen.
Mimi kuna jambo limenileta moja au mawili. Pale nyumbani ninapoishi kuna binti yangu anataka kuja kubadilisha dini.
Ndio.
Anataka kutoka Uislamu kuja Ukristo. Kwa hiyo nikasema ngoja nikaongea na mchungaji ili nimsikilize naye ataniambia nini ili nijue naendeleaje kuongea.
Okay. Yaani huyu binti inamaanisha ametaka mwenyewe au amelazimishwa?
Hapana, hajalazimishwa, yeye ametaka kwa sababu ni mtoto wangu, lakini pia kuna mtoto wangu mwingine anataka, wanataka kuoana. Kwa hiyo
Unajua jambo la msingi ni hiyo kutaka kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo. Siku za leo watu wanarahisisha mambo. Anaweza kuamua kutoka kwenye dini fulani ili aweze kufanya mambo fulani, aidha kuoa au amesikia kanisani kuna ajira au mchungaji ana magari anataka kuwa dereva au anataka kupata kazi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto siku za mwisho, watu wengi hawaji kanisani kwa kusudi la Mungu. Lakini nataka kujua kutoka wewe, si mzazi, je, huyu binti ameamua mwenyewe au kuna vitu vimemshawishi aweze kubadilisha dini?
Huyu ameamua mwenyewe. Hajashawishiwa na kitu chochote, ila amesema mama, mimi nataka kubadilisha dini na mimi niwe kama wewe. Nikamwambia sawa, hakuna tatizo.
Okay, hilo ni jambo zuri. Unaweza kumleta mimi kama pastor nikutane naye kwanza niweze kumjenga kisaikolojia ili anapoamua yawe ni maamuzi binafsi, sio ya kushawishiwa na wazazi au na marafiki.
Antoni, nimekukosea nini? Mbona nikiongea na wewe huongei? Nikikuita huitiki. Leo wiki ya pili. Kwa nini au nimekukosea?
Hivi Rukia,
Be,
ina maana unataka kusema hujui umenikosea nini au nini chanzo cha mimi kuwa hivi? Wewe ufahamu kabisa.
sijui ndo maana nimekuuliza.
Rukia, unajua kabisa kuwa mimi nakupenda, tena umekubali kwenda kubeba mimba ya Ramadhani. Mimi nilikuwa nategemea labda ungesubiri uje ubebe mimba yangu, kwa sababu mimi ni mtu nakupenda na nakupenda kweli. Leo unafanya vitu kama hivyo kweli Rukia? Nafikiri mimi hiyo furaha nitaitoa wapi?
Samahani. Samahani, sikiliza nikwambie. Sawa, ilitokea hivyo lakini nikwambie tu kweli. Mimba Ramadhani aliikataa. Nikakosa mtu wa kunihudumia kulingana na zile stress. Ile mimba ilitoka.
Unataka kuniambia sasa hivi huna mimba?
Ndiyo ilitoka.
Kwa maana hiyo tunaweza tukaishi sasa.
Tunaweza tukaishi ndio. Ila hiyo ila sasa.
Ila nini?
Kama nilivyokuambia, mimi siwezi kubadili dini nikaolewa na Mkristo. Mbia kama unaweza kubadili dini uwe Muislamu, sawa. Hata leo tunaoana. Maana mimi siwezi kuwa Mkristo. Mamangu, babangu, mpaka babu ni Muislamu. Mimi nikibadili unafikiri wananichukuliaje? Haiwezekani Antoni.
Yaani umesikia Rukia? Mimi nahitaji usimame sehemu moja. Kama shida ni dini, nijue ni dini. Sio inakuwa dini kesho hii tena imekuwa mimi kubadili dini, wewe unabadili roho yako, yani moyo wako unaubadili. Hivyo vitu ndio sitaki.
Haiwezekani. Mimi ndio nakwambia.
Ni kweli.
Na uhakika.
Wewe ole wako.
Na uhakika.
Ole wako sasa, shauri lako.
Siwezi bwana, nitakupenda.
Takupenda sana.
Kuhusu hilo mchungaji, hata usijali kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa anasisitiza anapenda.
Amen. Basi hilo ni jambo zuri kwa sababu Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Kwa hiyo anapotoka kuja huku wanafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Sio kwamba tunabeza dini nyingine, isipokuwa kwenye msingi wa ulimwengu Mungu anapenda watu wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana, nitafurahi.
Asante, asante.
Kuna labda la ziada katika hayo?
La ziada hapo niseme hamna, kwa sababu yeye akishabadilisha dini anataka michakato ya ndoa. Kwa hiyo nahisi akishabadilisha atajifunza kabisa na mambo ya ndoa.
Anamuoa nani?
Anaolewa na mtoto wangu pia anaitwa Daniel.
Wote ni watoto wako
Na wote naishi nao.
wa kuzaa mwenyewe?
Labda nikufafanulie. Hapo awali nilivyokuwa na mume mwingine kabla ya Zakaria, nilikuwa mwanaume aliyenioa nilimkuta ana watoto tayari. Kwa hiyo huyo ni mtoto wangu mimi wa kufikia na nilimlea, lakini hatima yake mimi nilivyoachika kule nikaondoka. Kwa hiyo na yeye nyuma alitaka kubadilisha dini kwa kuwa kapata na yeye yaani kataka kubadilisha dini kuwa Mkristo. Sasa babake amekataa, kwa sababu babake ni shehe vijijini. Akamwambia kama unataka kubadilisha dini hapa kwangu uondoke. Kwa hiyo alipoondoka kule kwa babake ikabidi aje kwake mimi, japokuwa ni mamake wa kufikia. Kwa hiyo nikawa naishi naye pale. Sasa huyu Danieli naye ni mtoto wa mume wangu pia wa kufikia. Kwa hiyo watoto wamependana, mimi nikaona sawa kwa sababu wote mimi sijawazaa.
Okay. Basi hilo ni jambo zuri, isipokuwa hili la kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, tulipe nafasi.
Naam.
Hili ni la msingi ambalo kama uko kuoa au kuoana ni mpango wa Mungu. Tukishaomba naye akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, naamini kwamba Mungu huzungumza na watu wake. Kwa hiyo tutakuwa nao kwenye maombi, hatimaye tutawafungisha ndoa. Kwa hiyo sioni kama lina ubaya wowote maadamu nyinyi wazazi mmempokea Yesu.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Amen.
Sawa mchungaji, basi mimi ngoja niende.
Amina.
Amen.
Basi kabla hujaondoka, ni vizuri nimwite Bwana akutangulie.
Naam. Amen.
Baba wa mbingu na nchi, asante kwa binti huyu na familia yake na yote aliyoleta. Anapokwenda kuondoka, naomba mtunze katika njia, kwa jina lako nikiomba, amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Mama mchungaji yuko ndani, lakini yuko kwenye maombi.
Usijali, nitakuja kumuona siku nyingine.
Ndio ningeweza kumuita, lakini najua atakuwa amezama. Sasa mtu akizama usiwi.
Usimkatishe katishe.
Yeah, asante sana.
Asante mchungaji.
Karibu tena.
Haya.
Amen.
Haya.
Amina.
Sio kawaida yako leo.
Kwani bibi wewe vipi? Kila ninapokaa na wewe upo, nikienda jikoni upo, nikirudi hapa upo, umekokaa paka kaona shombo.
Vipi hiyo vipi? Kwa nakukera sana. Ulikana napo unaongea vizuri, sasa hivi nimefika mie. Oh, ushaanza maneno maneno inahusu.
Tena ungekuwa yaani sio kunikera, natapika kabisa maana hujiamini.
Lako hilo eh?
Tena sio langu mimi tu, hata na familia yangu itakuwa nayo. Sio kwa na kujiamini.
Kikuracho kinguoni mwako ulishindwa kujizuia, bibi wenzio tumeingia.
Una haya babu wewe, hata kama alishindwa kujizuia, mbona kuzuia hisia zako?
Haya una wewe.
Jamani mama zangu.
Uliosikiliza ushauri ukaukubali bibi.
Jamani mama zangu, ugomvi mpaka lini eh?
Hapa kwa wote upo.
Sifike sije mpatane.
Karibu.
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 Kila siku mnagombana nyinyi.
Hodi mpaka ndani.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asante za hapa.
Salama.
Jamani, za hapa.
Salama.
Jamani, Habibi nimemkuta?
Habibi katoka.
Katoka.
Basi sawa, nimemleta mwanae huyu hapa. Mwenyewe anajua kila kitu.
Mtoto wake?
Ndio.
Mwanae? Mwanae kamzali?
Akija mume wako ndo utamuuliza.
Nakuuliza wewe mamake.
Dada, usipigize naye kelele leo kidogo kaugua uchizi. Akija Habibu mwenyewe tutajua kama ni mtoto wake, kama si mtoto wake tutajua hapa hapa. Huyo mpuuzi tuachana naye.
Haya, asante kwa kunisaidia.
Maana chizi wewe ongea na chizi.
Haya, mimi nakwenda basi.
Ah, karibu.
Wewe unaitwa nani?
Karibu ifi yangu Zuhura.
Asante. We binti, hivi kweli Habibi ni babako?
Ah, kama babangu karibu.
Sasa hapo umefuata nini?
Nimekuja tu hapa.
Umekuja? Humu ndani watu waliwa nyama na tutakula nyama humu ndani.
Nakula nyama.
Aka, si wengine hatuli nyama. Nyama hiyo unakula wewe mwenyewe.
Mama, haipaswi kumuuliza maswali yote hayo. Tumsubirie baba mwenye nyumba, Sheikh Habibi.
Hilo ndio lilobaki.
Yeye akifika tu ndio tutajua kama mtoto ni wa hapa au sio hapa. Lakini utaongea mpaka jua litakuchea.
Hilo ndio lilobaki.
Mimi nishazoea, sijui wewe ulokuja juzi. Mimi nishazoea kulea watoto wa kambo huko. Ah, lako hilo.
Pole wewe.
Lako hilo.
Kama niliweza kumlea Habibi sitoshindwa kulea watoto wa kambo. Upo bibi wewe. He, kama la kukereketa bibi wewe, nenda kanywe maji lipungue.
Chefu.
Jamani,
Chefu wewe.
Yake alipomtoka kama maiti na ni mgonjwa kwa maiti.
Ha, itakuuma sana bibi. Na mimi hapa ndio sitoki wala sibanduki. Habari ndio hiyo. Ulipo nipo. Ha! Halo ya mtu mzima.
Tumsubirini baba akirudi. Baba akirudi ataulizwa kama mtoto sio wake atasema. Maana huyo Karimu ni rafiki sana na baba.
Haswa.
Hilo ndio neno.
Kwa hiyo haina haja malumbano hapa. Karibu mdogo wangu, jisikie uko nyumbani.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.